Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ni Jumatatu nyingine, Mwenyezi Mungu ametujalia uhai, tunapoendelea kumshukuru na kumrudishia shukrani kwa zawadi ya maisha na yote ambayo anatujalia katika kukua kwetu Kikristo na katika wajibu wetu kwa kanisa, kwa taifa na ulimwengu mzima. Somo la Injili leo, Kristo anatukumbusha tabia za mwanadamu. Mwanadamu anapenda kuhukumu, kunyooshea mwanadamu mwenzake au jirani yake kidole. Jambo muhimu la kukumbuka, wale wote wanaofanya makosa wanahitaji kuonewa huruma. Ndio maana hata sisi ulimwengu, Kristo alituonea huruma, Mungu alituonea huruma, akaamua kubeba madhambi yetu, akaamua kuteseka kwa ajili yetu. Tuige mfano huo. Tunapopenda kuhukumu zaidi, tunakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tuingie katika fikra kwamba hata mimi naweza kufanya makosa hayo hayo, hivyo nahitaji huruma, nahitaji kumwelekeza, nahitaji kumwombea ili abadilike na hatimaye aweze kurithi ufalme wa mbinguni. Tunaalikwa wapendwa, tujifikirie pia yale ambayo tunapenda sisi kutendewa, tuwatendee pia na jirani zetu. Tufikirie maumivu tunayopata tunapotendewa vibaya, ndivyo hivyo na jirani yangu anapata maumivu hayo hayo. Jinsi ninavyoweza kumsema mwenzangu, jinsi ninavyoweza kumshambulia mwenzangu, maumivu ninayopata mimi kwa kusemwa vibaya, kwa kushambuliwa vibaya, kwa kuonekana mbaya, ndivyo hivyo hivyo na jirani yangu anahisi maumivu na anapokea maumivu ya namna hiyo hiyo. Kwa tuombe neema hiyo kwa Mungu, tuendelee kuwafikiria binadamu wenzetu, na hivyo tutaishi dini ya kweli.